Wanadamu tumezoea kujitetea kwa kusema imekuwa bahati mbaya mara baada ya kufanya kitu kwa makosa ama kukosea kufanya kitu fulani, lakini wahenga walikuja na msemo wao bwana, wakasema ya kwamba ng'ombe wa maskini hazai, na hili limeweza kujitokeza huko Kenya kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya mzee mmoja kuonekana akidondosha machozi mara baada ya kupigwa zaidi ya shilingi milioni 13 za Kitanzania. Lakini sasa aliyempiga hizo pesa unaambiwa ni mwanamke. Kilitokea nini bwana? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho nikupe story nzima na mkasa jinsi ambavyo ilikuwa. Kulingana na ripoti tofauti tofauti kutoka kwenye vyombo vya habari huko nchini Kenya, kama ambavyo vimeripoti kuhusiana na tukio ama mkasa wa mzee wa miaka 60 ambaye ameonekana akiwa taabani mara baada ya kupoteza kiasi cha fedha za Kenya shilingi 700,000 ambazo ukizileta kwa pesa ya Tanzania ni zaidi ya shilingi milioni 13, ikiwa ni ndani ya wiki moja tu, akiwa na mwanamke ambaye alikutana naye kwenye kunywa ulabu ama kwenye klabu cha usiku. Sasa mzee huyu ambaye amefahamika kwa jina la Tom Ikonya mwenye umri wa miaka 60, stori yake ilikuwa hivi. Alienda ba mji wa Maragua kusherehekea mauzo yake ambayo ni mafanikio baada ya kuuza pesa shilingi 700,000 za Kenya, ikiwa ni zaidi ya shilingi milioni 13 za Tanzania, pesa ambayo alikuwa na nia ya kuja kuchunguza mjini ili aweze kufanya biashara yake ya nyama ya kuchemshwa kama tu ambavyo alikuwa na mpango wake wa biashara hiyo kabambe kabisa mara baada ya kustaafu. Ikumbuke kwamba pesa hiyo aliipata mara baada ya kustaafu, lakini pia ikiwa ni baadhi ya pesa ambayo ameikusanya kutokana na mauzo ya mazao ambayo alikuwa ameyavuna. Tom Ikonya anakumbuka kuwa kipindi akiwa anakunywa baa takribani bia 8 hivi, aliweza kumuona mwanamke pembeni yake ambaye alikuwa ameketi naye kwenye meza moja wakipata ulabu kwa pamoja. Mara baada ya baa kufungwa saa 4:30 usiku, Tomu alikuwa amepanga kupata chumba hapo eneo lililo karibu, lakini mwanamke huyo alimbembeleza kwamba angempeleka na kumkaribisha mahala anapoishi. Mara ya kwanza mzee Tomu alionekana kuwa na wasiwasi, lakini baadaye alikubali na kwenda nyumbani kwa mwanamke huyo. Rafiki yake Ikonya mara ya kwanza alijaribu kumwonya, lakini kilichofanyika ni kwamba walianza kupeana mabusu mbele yake na mwanamke huyo alikuwa akitamba mbele ya huyo rafiki wa Ikonya. Ratiba sasa ikabadilika kwa mzee Tom Ikonya, ikawa ni kuamka asubuhi, kusali pamoja na mwanamke huyo, kuoga pamoja, kula kifungua kinywa akiwa na mwanamke huyo, kuzungumza juu ya mada mbalimbali na kisha kusafiri na kwenda maeneo mbalimbali kujivinjari, na kisha jioni wakarudi nyumbani wakiwa pamoja. Mwanamke huyo kisha akaanza kumpangia bajeti ya biashara. Mara ya kwanza kabisa alimchorea bajeti ya kiasi cha shilingi 250,000 za Kenya, ambayo ni takribani shilingi milioni 4,700,000 na zaidi za Tanzania, ili kuanzisha biashara yake ya nyama ya kuchemsha, na alimwambia atoe kiasi cha shilingi 350,000 za Kenya, ambazo ni takribani zaidi ya shilingi milioni 6 za Tanzania. Siku ya nne mwanamke huyo alisema kuwa alikuwa akitafuta nafasi ya biashara pamoja na wafanyakazi. Aliomba pesa shilingi 100,000 za Kenya, ambazo ni takribani zaidi ya shilingi milioni 1,900,000 za Tanzania kama pesa ya leseni. Kisha akaomba 50,000 za Kenya ikiwa ni kama pesa ya dharura, ambazo kwa Kitanzania ni takribani 950,000. Siku ya tano Ikonya aliamua kutoa pesa yote iliyobaki kwa pamoja, kwa kuwa aliona kutoa mara kwa mara kwenye ATM ilikuwa kama inamchosha hivi. Siku ya sita walikutana kwenye baa. Mwanamke huyo alimrudishia kadi yake ya ATM na kifurushi kilichokuwa na nguo za mzee huyo. Bila kushtuka, mzee huyo aliendelea kunywa na kuagiza ulabu huku akimsubiri mwanamke huyo, kwani simu yake baada ya muda mchache ilikuwa haipatikani, maana kwamba simu ya mwanamke huyo ilikuwa imezimwa. Ili kukidhi bili ambayo alikuwa ameletewa, aliamua kutoka mara moja na kuelekea ATM ili kuangalia kiasi gani cha fedha kilikuwa kimebaki aweze kulipa bili kidogo ambayo alikuwa anadaiwa, ambayo ilikuwa ni kiasi cha fedha shilingi 3,100 za Kenya, ambazo ukizileta kwa pesa ya Tanzania ni takriban 59,000. Aliamua kukimbilia ATM na kwenda kutoa pesa hiyo, lakini sasa huo ndo ulikuwa muda wa majonzi na kilio kwa mzee Tom Ikonya. Nini kilimkuta mara baada ya kwenda ATM? Huo ndio ulikuwa wakati mgumu kwake, akiwa na majonzi baada ya kugundua salio lake lililokuwa limebakia kwenye account ni shilingi 8 za Kenya, ambazo ni takriban shilingi 160 za Kitanzania ambazo hata jero tu hawezi kupata. E bwana, ni majonzi lakini pia ni huzuni ambayo ilimpata mzee Tom mara baada ya kugundua pesa yake ilikuwa imekwisha liwa. Moja kwa moja alikimbilia kituo cha polisi cha Maragua kuripoti tukio hilo akiwa amepoteza vyote alivyokuwa navyo, machozi yakimtoka, haelewi wapi pa kuanzia. Maskini mzee TomIkonya. Mkasa huo bado tunazidi kufuatilia na kujua ni kipi kilichoendelea mara baada ya mzee huyo kutoa ripoti hiyo polisi. Na kisha watu walikuja kumpa pole, wengine wakicheka kile ambacho kimemkuta mzee huyo. Kama unavyomtazama tu picha yake hapo, ni machozi, machozi, machozi yakiwa yametawala sura yake. Lakini sasa unaambiwa ya kwamba mwenzako akinyolewa na wewe za kwako tilia maji. Bwana, kama limemkuta mzee Tom basi na wewe linaweza likakukuta. Ni vizuri kuangalia namna gani unatumia pesa zako. Ni vizuri kustick ama kubaki kwenye malengo ambayo ulikuwa umewekea mpango kazi wako ili kuweza kufanikisha ndoto ambayo ulikuwa ukiota kwa muda mrefu. Mzee Tom alisahau kabisa kwamba alikuwa amepanga kwenda mjini ili kuweza kuwekeza kitu ambacho kingekuja kumsaidia muda wake wa kustaafu ambapo ulikuwa umeshafika, lakini akajikuta ameingia kwenye mtego wa mwanamke ambaye alitumia udhaifu wa mzee huyo na kuweza kuchukua ama kuiba kiasi cha fedha ambacho ni kikubwa kwa kweli, ni takribani shilingi milioni 13 za Kitanzania. Hiyo iwe funzo kwa watu wengine pia waweze kujifunza. Lakini pia tunampa pole mzee huyo na tunatumai ya kwamba polisi nchini Kenya watamsaidia mzee huyo aweze kurejesha fedha ambazo amekwisha kuibiwa. Story hii tunaweza tukaifananisha kidogo na Ngoswe Pezi kitovu cha uzembe, lakini jinsi ambavyo mwanaume huyo ameweza kupoteza pesa zake ni tofauti kidogo na vile ambavyo mzee Ngoswe aliweza kupoteza majukumu yake mara baada ya kuingia jini mapenzi kwenye kibarua ambacho alikuwa amekabidhiwa. Hii hapa ni Msasa Media. Unaweza kutoa maoni yako, ni kipi unadhani mzee Tom angekifanya kingeweza kumsaidia kuweza kurudisha pesa zake, na kama wewe ungelikuwa mzee Tom ungefanyaje? Acha maoni yako hapo chini na kisha subscribe kama hauja subscribe. Bofya alama kengele hapo pembeni ili uweze kupata ujumbe pindi tu ambapo tutaupload taarifa yoyote ama video yoyote kwenye channel hii hapa. Pia usisahau tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila ya kusahau TikTok ambako jina letu tunalolitumia ni Msasa Online. Huko kuna habari kede kede ambazo zitakujuza ni kipi kinaendelea kila siku. Nikutakie tu wakati mwema. Msasa kisasa zaidi.